Katika kile ambacho kinatishia kusababisha kura ya maamuzi iwapo kitaidhinishwa, baadhi ya wabunge wanataka kamati ya kitaifa ya mazungumzo kubuni kaunti 11 zaidi.
Katika mawasilisho yao kupitia kwa mkutano wa kitaifa wa wabunge, zaidi ya wabunge 20 wanasema kuwa hatua hii itaimarisha uwakilishi na kuhakikisha kuwa kila mmoja anajumuishwa katika masuala ya kitaifa.
Gladys Mungai anavalia njuga swala hilo akitueleza zaidi kwenye taarifa hii.
Kabla ya kurejelewa kwa mazungumzo siku ya Jumatatu wiki ijayo, baadhi ya wabunge wakiongozwa na mbunge wa Kuria Mashariki Marwa Kitayama wameshaiandikia kamati ya kitaifa ya mazungumzo wakitaka kuongezwa kwa idadi ya kaunti nchini.
We believe that establishment of these additional counties will contribute significantly to these goals and promote a more prosperous and united Kenya.
We have just submitted our memoranda, which we are going to read, and we are telling the country it is time that a review was made and other regions are given new counties.
Kaunti zinazopendekezwa ni pamoja na Kuria, Teso, Mount Elgon, Pokot Mashariki, Mwingi, Gucha, Suba, Ijara, Nakuru Magharibi, Nyambene na Wajir Kusini.
So additional counties was envisaged in the 2010 Constitution. It was even envisaged that in 10 years it will be relooked at. It is in the Committee of Experts report. It is there, and we are now doing exactly what the Constitution anticipates us for us to do. So we are proponents of one man, one vote, one shilling, 1 kilometer, 10 additional counties.
Wabunge wanasema kaunti za sasa 47 ni za muda na nyingine zaidi zinaweza kubuniwa.
Now the national cake going to the entire Kisii County will be cut into two. Kwa hivyo an extra expense maybe is for the women rep and the senator. But the same same money we are using just to create for more resources and devolve more functions to the common mwananchi.
Those of us who, because of the provisional nature of the county boundaries, found ourselves in counties that now seemed to have devolved marginalization, seemed to have devolved exclusion, that seemed to have devolved lack of opportunities, and seemed to have devolved everything else that is a vice that the Kenyans were fighting for, then we believe that we also have come together to join in and try to find a win-win solution.
Kwa mujibu wa wabunge hao, watayarishaji wa katiba wakati huo walikuwa wamekubaliana kubuni maeneo 8 na kaunti 74, swala ambalo lilikosa kuzingatiwa na kaunti kupunguzwa hadi 47.
Wananchi wenyewe wanasema kwamba wanahitaji kaunti ingine kutoka Meru iitwe Nyambene County.
Making a call that for purposes of equity, justice, fairness, and implementation of Article 174 and the preamble of our Constitution, that this matter be reviewed and the same parameters that were used to establish some of the counties before be applied to those that were left behind.
Ili kujadili masuala kadhaa yakiwemo uteuzi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Benki Kuu ya Kenya, kujadili ripoti ya kufufua kampuni za sukari zinazomilikiwa na serikali na mswada wa usimamizi wa fedha za umma. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.